Zanzibar ambako hii leo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kuendeleza utamaduni wa kufanya usafi kila mara ili kuleta mabadiliko ya muonekano kwa nchi ya Tanzania. Dr. Shein ametoa kauli hiyo ikiwa ni kuunga mkono agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kuifanyia siku ya uhuru wa Tanganyika kuwa ni siku ya uhuru na kazi kwa kusafisha mazingira. Dr. Shein akiongoza usafi akiwa na vikosi maalum vya SMZ visiwani Zanzibar sambamba na vikosi vya ulinzi na usalama, amesema kuwa huo ni uamuzi muhimu utakaosaidia si katika muonekano tu bali pia kulinda afya za wananchi. Kutoka Zanzibar, Abdalla Pando ana mengi zaidi.
Akiwa katika eneo la kufanyia usafi mapema katika siku hii ya leo, Dr. Shein anawaeleza wapiganaji hao kuwa wawe mfano bora kwa jamii ya kuimarisha usafi, huku akiwaeleza wanajamii kuwa utamaduni huo wa kujifanyia usafi bila ya kusimamiwa utaleta taswira njema na haiba itakayowavutia wananchi na hata wageni wanaotembelea nchini. Huku waziri wa nchi afisi ya Rais idara maalumu na vikosi vya SMZ Haji Omar Kheri akisema kuwa usafi ni miongoni mwa utamaduni wa wananchi wa Zanzibar. Wakati huo huo, kwa kuunga mkono agizo hilo la Rais Magufuli, Jumuiya ya Waandishi wa Habari Zanzibar, Zanzibar Press Club, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali visiwani hapa wameendeleza zoezi hilo katika hospitali ya wagonjwa wa akili Zanzibar.
Na swala la afya ni swala anuai sana, kwa sababu nasema afya ni uhai, afya ndo kila kitu.
Nimefurahika sana na nimefarajika sana kutokana na zoezi hili ambalo tumeshirikiana nao katika jumuiya tofauti ikiwemo Press Club ambayo tuko pamoja nayo, na toka tumeanza asubuhi mpaka sasa hivi tunaendelea pamoja kushirikiana nao.
Kweli nimefurahi sana kwa kuona wenzetu waandishi wa habari wameelewa uwepo wa kikundi cha hawa wanamat au watu wanaotumia madawa kulevya kwa njia ya sindano, wameamua kujitoa katika tabia zile potofu au tabia mbaya na kutaka kubadilisha tabia, mfumo wao mzima wa maisha ili kuendelea na maisha ya kawaida.
Takriban wananchi mbalimbali wa Zanzibar wamejitokeza katika maeneo mbalimbali visiwani hapa kuunga mkono agizo la kufanya usafi visiwani Zanzibar. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.